Wapenzi watazamaji wa Pangasherehe, hapa ndio nimekuja kwa maharusi wetu. Najua kwenye mila za Kiafrika si sawa kumsogelea mtu wakati anakula, lakini mimi nimewaomba radhi tafadhali. Huyu ndio bwana Joseph na yule ndio bwana ndio Bi Cecilia. Ha, eti bwana. Yule ndio Bi Cecilia na huyu ndio bwana Joseph, maharusi wetu wa jioni ya leo. Labda niseme na bwana Joseph kwanza neno moja. Mheshimiwa, wajisikiaje jioni ya leo?
Wajisikia raha sana.
Naam, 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 kwa upendezaji huu wa bibi harusi lazima usikie raha. Unaweza ukawaambia kitu gani wapenzi wa Pangasherehe kuhusu MC wako wa jioni ya leo na DJ na mziki ambao umesherehesha hapa?
Nakuamini sana kwa sababu haujawahi feli hata siku moja. Nimeenjoy sana. Na siku yangu nitaiandika siku ya tarehe yangu hii iwe kumbukumbu katika maisha yangu. Nilikuchagua, nilijua unajua na umeweza kunifurahisha katika maisha yangu. Respect sana.
Asante sana, asante sana bibi ya harusi. Uniwie radhi kukuongeresha wakati unakula, lakini una neno gani kuhusu sherehe ya leo na ushereheshaji wetu wa jioni ya leo? Umefurahia au umeona mbona kama wewe ni boa, au wewe una lipi la kusema bibi harusi?
Nimefurahi sana, nimeenjoy.
Asante sana. Hapa mheshimiwa ninaye Bestimani, huyu pia ni rafiki yangu, tumekuja kukutania humu kwenye sherehe, nikasema ala, hii ndio kwa Kiingereza tunaita amazing. Mheshimiwa, una lipi la kusema jioni ya leo kuhusu ushereheshaji wetu bwana?
Hujawahi kukosea, hujawahi kuangusha. Umetisha kama kawaida. Baada ya miaka mingi tena nimekutana na mwalimu teacher, MC, comedian. Umetisha sana.
Asante sana. Nachoweza kusema watazamaji wa Pangasherehe, hatuwezi kujisifu, sio kwa uwezo wetu, sio kwa nguvu zetu wenyewe, bali ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu alitupa pumzi jioni ya leo, na sifa na shukurani na utukufu wote tunamrudishia yeye. Karibuni sana na karibuni tena.